Mnandi JR, Mnandi Junior, mambo vipi?
Kama kawa fresh.
Mambo yanaenda? Eh bwana, tuanze na habari ya basi la Simba. Basi la Simba bwana, tunasikia limefika, lakini watani zenu Young Africans wameonekana kulikandia. Wamesema ni basi used, basi bovu, linapelekwa gereji. Kumekuwa na maneno mengi sana mara baada ya zile video na picha kuonekana kwamba basi la Simba limeingia. Unalipi Mnandi JR, Mnandi Junior la kuzungumza kuhusiana na hili ambalo watani zenu Young Africans wanaliponda, wanalikandia basi lenu la Simba kusema kwamba ni basi used na wala sio jipya?
Awali ya yote niweze kwanza kuwa sio mchoyo wa fadhila, niweze kuipongeza timu yetu ya Serengeti Boys, timu ya vijana yenye umri chini ya miaka 17 kwa kuweza kupambana na mpaka kufika hatua ya fainali. Siku ya jana tukilikosa kombe pale nchini Morocco, kombe likiondoka kule nchini Senegal. Binafsi niwapongeze sana vijana wetu, wamepambana, wamepita hatua kubwa, wameanza kuwatoa Algeria taifa kubwa, lakini wamewatoa Misri taifa kubwa, lakini pia jana kwenye fainali tena kwenye mikwaju ya penalty kwa mara ya tatu. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Na pia niipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano kupitia Mama Samia Suluhu Hassan kutoa ndege kupeleka baadhi ya mashabiki kwenda kuisapoti timu yetu ya taifa. Jambo kubwa sana. Na hapa Dar es Salaam niliona baadhi ya maeneo mengi zilifungwa big screen na watu kwenda kujionea timu yao na kwenda kuisapoti timu yao. Kwa hiyo nipongeze kwenye hatua hiyo, inarejea na mimi nitaenda kupokelewa kibabe siku ya leo. Ni jambo kubwa sana. Lakini hilo jambo ambalo unaniambia sasa hivi kuhusu Ally Kamwe, mimi napenda kumuita kwa sababu naamini huyu atakuwa sio mtoto wa Mzee Kamwe.
Anaitwa?
Ally Kamwe, babake atakuwa Komwe, sio Mzee Kamwe, kwa sababu Mzee Kamwe ni mweledi, ni mzee mwenye busara sana, ni mzee ambaye analijua soka. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kawa labda kijana wake huyu, kwa sababu haiwezekani binafsi wewe ukatoka na kuanza kusema kwamba una post hapo unasema kabisa hili basi limetoka kwenye kiwanda cha samaki. Umeona bwana, na lilipofika hapa moja kwa moja limekimbilia gereji, maana likitoka hapo linaenda likapigwa sabuni ili mradi liondoe harufu ya shombo la samaki. Sasa hizo ni ziaka na kebei. Umeona bwana? Sio mtu wa football. Mtu wa football lazima uzungumze vitu ambavyo viko wazi. Nyie juzi hapa mmefanya vikao zaidi ya 8. Sawa? Hata kama hiyo ni harusi huwa inafanyika kwa wakati. Sio ya kudanganyana danganyana. Kama mtu tayari kashatoa barua, anasubiri nini kuoa? Maanake ukimwona mtu anachelewa chelewa kuoa, huyo sio muoaji, huyo atakuharibia binti yako. Alikuwa lengo lake atoe barua ili mradi aendelee kukuharibia binti yako, lakini hana dhamira ya kuoa. Wewe kama mtu kaingia saini mpaka leo anakuambia uwanja unajengwa kesho, mpaka leo bado inaitwa kesho. Kwa sababu kesho ni siku ambayo inayofuata. Kwa hiyo mpaka leo bado inaitwa kesho. Eti mpaka leo bado inaitwa kesho. Kwa hiyo maana ni usanii ambao unaendelea. Lakini kwa mimi ambaye nimesomea Cuba, naamini kabisa kwamba nikizungumza kitu watu wa nyuma mwiko huwa hawapendi, lakini ndio ukweli. Kama alichozungumza yule dada. Yule dada akafika pale Jangwani, karekodi video, kaposti. Baada ya kuposti jana ile video, dada akashambuliwa sana kwa matusi. Kashambuliwa mno, pengine hajawahi kukutana na changamoto kama ile katika karia ya maisha yake. Lakini mimi dada nimpe pole, lakini pia nimpe pongezi kwa kuwa shujaa kwenye kile kipande. Asingekuwa shujaa, nisingeona miruzi, ingekuwa inatoka kila kona, kwa sababu nimeona wale kikundi chao cha ngoma kile cha maandamano, wote wamekurupuka wale na kuanza kulalamika. Nimewaona wakimposti dada wakilalamika, wakimkalia kooni. Haya, huyo naye Menali. Eti si mshabiki mwenzenu wa nyuma mwiko huyo. Kindakindaki, na akasema ukweli. Kutoka tumeahidiwa kujengewa uwanja, tumeahidiwa hapa kushai kwa saini uwanja unajengwa, mpaka leo tunaona tu kwamba hapa analala magari, ndio tunayaona hapa na sio magari. Na akasema mpaka takataka kazionyesha, limekuwa dampo. Hasa uongo. Nataka yule dada aseme nini? Mnamkalia kooni, mfuateni nyumbani kwake leo. Mumpeleke mahakamani. Mara nyingi kidogo tu naomba mnampeleka mahakamani. Mumpeleke na mwana Yanga mwenzenu mahakamani. Maana tukisema sisi Simba na yule naye Simba kavaa jezi ya Yanga na dada ambaye anaonekana yuko smart na anachokiongea anakielewa. Kaposti na kaongea ukweli kwamba hapa analala magari tu. Hakuna cha maana hapa. Maana ni uongo tu. Sasa kama ni uongo, nyie mnakaa juu mnampigia kelele. Leo linaripotiwa basi tayari, oh basi hili la kubebea samaki. Yeye la kwenu la kubebea ovyula liko wapi? Mbona tulioni? Sasa la kwetu la kubebea samaki linanuka shombo, limepelekwa huko kaoshwe huko, likaoshwe huko. Nyie la kwenu liko wapi? La kubebea vyura mbona tulioni? Kwa hiyo acheni zihaka na kebei. Sisi tuna watu ambao wanaahidi vitu ambavyo vinatimia. Sio janja janja, kwa sababu ukimwangalia huyo mlioingia naye mkataba ni sponsor kama Jeruti, alafu kaingia toka 18 mpaka leo ana miaka mingapi? Ahadi gani kaitimiza kama sio uongo? Mchakato wa mabadiliko mmeambiwa kwenu utakamilika haraka na ushauri umenunuliwa kwa La Liga huko bilioni 1, mpaka leo huo mchakato umefungiwa kwenye kabati na hakuna anaojaji. Kimya mpaka leo hii. Mmeahidiwa uwanja, mmekabidhiwa hati, mmesema mtake kwenye mibuyu mlikopewa kwa Paul Makonda kule kuna mibuyu mmeshindwa kung'oa. Mmetaka Jangwani, mmeongezewa eneo, mmeshapewa. Na saini mmeweka. Na mwenye mkoa wake mmemwalika kwenye kutia saini, kesho uwanja unajengwa. Mpaka leo bado itaitwa kesho.
Sasa hivi ishapita zaidi ya wiki mbili, naenda wiki ya tatu, bado inaitwa kesho. Ni uongo. Acheni kuongopea mashabiki wenu. Waambieni ukweli ili wajue. Na ndio maana yule kapata hasira kaenda kurekodi video ili wana Yanga wenzao kokote walipo nchini na waliokuwa nje ya mipaka Tanzania wajue kwamba pale uwanja hakuna. Pale kuna dampo la takataka na kalionyesha. Pale anapaki magari kwenye karibu na lile gofu, lakini kwa huku mbele kwenye hall kubwa takataka zinatupwa pale. Hata mimi naweza nikapeleka nikatupa takataka tu. Sababu si dampo. Wewe utasema pale kuna uwanja. Uwanja unaweza kujengwa kama pale. Kuna sehemu za kujenga uwanja ila sio pale. Oya wewe Ally Kamwe tulia bwana. Niache bwana.
Nani huyo?
Ally Kamwe huyo ananipigia simu. Niache kwanza, nina kazi mpaka nimalize. Acha nikukandamize kwanza hapa. Kile ulichokiongea jana hakuna aliyokipenda hata mmoja. Sawa? Ila kwa mimi mwana Simba mimi nimekupongeza. Nampongeza Ally Kamwe, na wapongeza mashabiki wale wa kikundi cha ngoma wote jana walifanya jambo la kusema kwamba gari lile ni bovu na limekimbilia gereji. Wengine wameenda mbali. Wameliedit huko, wamepiga picha linatoa moshi na nakuonyesha kabisa. Wameliedit eti linatoa moshi. Muona ili hapa ili? Ili hapa ili wachezaji wa Simba na mabegi yao wanatoka eti wanakimbia linatoa moshi gari la Simba. Yaani gari jipya likatoe moshi hivi. Ili. Wewe unafikiri gari hili la kutoka huko wapi huko? Kinguluwila huko. Hii Liza hii. Sawa? Hii sio Scania. Yaani acheni ziaka na kebei. Sio lenu Scania lile wananisha na hili. Hili gari hili wanatumia Chelsea huko.
Kwa hiyo Mnandi Junior, Basi ni sio bovu.
Wanatumia Manchester. Nisikilize, hili Liza ya kwanza yenye thamani kubwa wanatumia Manchester, ya pili Simba Sports. Sawa? Wewe Ally Kamwe nimekwambia niache kidogo wewe. Niache kidogo, nina shughuli ya kiserikali, niache kidogo. Sawa? Iliza Simba ni namba 2 kwa thamani duniani. Ya kwanza Manchester, pili Simba. Alafu ya tatu anafuata Real Madrid, lakini ya pili Simba. Sasa tukaonyesha hii Scania, alafu kasema kwamba hii ndo basi ya Simba tairi zina kutu. Wewe basi ya Simba jipya lile tairi zina kutu. Kwa hiyo kutu imepata ikiwa kwenye meli. Ile kutu tairi zilipata ikiwa kwenye meli. Kwa hiyo huku Ally Kamwe yeye anatafuta kuongeza followers kwenye akaunti yake. Maana sasa hivi akaunti yake ina followers milioni 3. Kwa hiyo lengo lake ni kuendelea kuizungumzia Simba ili akuze akaunti yake, kwa sababu ukizungumzia timu yake watu hawamfuati. Kwa hiyo sasa hivi katafuta mbinu ya kuizungumzia zaidi Simba ili atrend mitandaoni. Alitrend kwa Mena Ali, baada ya kumgusa Mena Ali, sasa trend sana ile. Aliongeza followers wengi sana. Na toka jana baada ya kuposti basi ametrend sana. Kuonekana kwamba kaliposti basi hili la kubebea samaki, lakini ya kwake yeye hata la kubebea kunguni hana. La kubebea kunguni tu hana, sio samaki. La kubebea kunguni tu hana. Maana lengo lake kuongeza followers kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa tunajua, ndio maana hata hiki kikundi cha ngoma pia kinaenda kimefuata upepo wa msemaji wao, kwa sababu hata mechi ya UEFA inapigwa siku ile nimewaona walipokuwepo pale. Kwa pamoja wote wamevaa jezi za PSG. Yaani msemaji wao akiwa PSG na wao PSG. Akiwa Manchester na wao Manchester. Msimfuate mkumbo, kila mtu ana timu yake huko nje. Sio kwamba yeye kavaa jezi ya PSG basi mumfuate na yeye, wote PSG. Yeye akiingia kwenye shimo na wenyewe muingie kwenye shimo.
Kwani nyinyi mashabiki wa Simba mmekasirika?
Akiingia kwenye chemba ya choo na wao wanaingia kwenye chemba ya choo.
Mnandi Junior.
Nisikilize, mashabiki wa nyuma mwiko wengi, ngala umbweze. Yaani anachokisema msemaji wao na wao wanafuata humo humo, hata kikiwa sio. Sasa yeye kavaa jezi ya PSG na wao wamevaa jezi ya PSG. Sasa wale wote PSG. Wote wale PSG, kisa msemaji wao kavaa jezi ya PSG. Kwa hiyo hata ukiambiwa bwana ingieni kwenye chemba ya choo, wote wanaingia. Hawa mashabiki wa nyuma mwiko. Tia chini yao kwenye chemba ya choo, wote wanaenda kwenye chemba ya choo. Kwa sababu hawana akili za kujiongeza kwamba hiki kinachofanyika sio kizuri, wao wanafuata. Wewe tu ukapost scan ya ile ukasema oh limeenda gereji. Nyie la kwenu liko wapi iliyokuwa yadi? Liko wapi iliyokuwa yadi? Sasa letu limeenda gereji. Nyie iliyokuwa yadi liko wapi? Bakini kwenye gofu lenu mnakoongopewa uwanja hapo. Sisi ndo hapo, Eliza yo hapo. Hongera sana Bwana Logasila, mwamba kabisa Jeruti. Hongera sana, saluti kwako na kupigia saluti kwa kutuletea basi, basi kali, basi namba 2 kwa thamani duniani. Ipo Simba Sports. Unafanya masiala ni.
Kwa hiyo basi mmepata Mnandi.
Wewe basi namba 2 lenye thamani kubwa. Si basi namba 3 kwa ubora barani Afrika, basi lina thamani namba 2 kwa ubora duniani. Arsenal wenyewe wanasubiri, Man City wanasubiri. Unaambia basi lenye thamani la kwanza ni Manchester, la pili Simba Sports, tatu Madrid. Wewe unasema nini?
Ah?
Wewe unafanya masiala Ally Kamwe asilalamiki. Yale ni maneno ya kushindwa yale. Basi liko gereji, linaenda gereji, limekuja kimya kimya. Wewe uwanja wenu unajengwa kimya kimya. Mdada yule kaenda kaposti pale mnalalamika. Si mwenzenu yule. Na kaongea ukweli pale mnalalamika. Si kuna nani kalikebei mwana Simba lile basi? Nani? Nyinyi eneo lenu kwenye gofu mlipoongopea mwana Yanga mwenzenu kaenda kuwakataa pale. Pale pale karekodi, kaposti. Maana ningeenda kama mimi ningerekodi mimi si Simba na yule awali vaa jezi ya Yanga lakini Simba yule. Yule ni mwananchi, ukimwangalia sura yake unajua nyuma mwiko.
Lakini wamekalia kooni ndugu yao. Tunasubiri mumpeleke mahakamani. Yaani hicho ndio tunachokisubiri. Sio Menali, sio bwana mzee wa Jambia, sawa? Tunawasubiri mumpeleke yule dada wa jana mahakamani. Kwa kwenda kuwadhalilisha pale, kuonyesha mpaka dampo la takataka kalionyesha. Wale waandishi wa habari walirekodi, bora kwenye takataka hawajaonyesha. Walionyesha tu pale kwenye jengo na nini, na muda ule magari yalikuwa hakuna. Lakini yule dada jana kaonyesha mpaka dampo, watu wanakumwaga takataka.
Ina maana uwanja upo?
Kaonyesha jana. Kwa hiyo bwana, kaonyesha mpaka wanakumwaga takataka. Kwa nini wamelalamika yule dada alivyopost? Kama wanajua uwanja unajengwa, kwa nini yule dada alivyopost pale wamelalamika? Kwa nini walalamika? Kama pale kuna uwanja, kwa nini walalamike? Si tumeona dampo la takataka? Si tumeona malori yanapaki pale chini paka wanalala. Mimi kila siku nakwambia pale wanalala paka chini ya malori. Au sikwambiage? Sasa majibu yameonekana jana. Siku zote Mwenyezi Mungu hamfichi mnafiki. Sawa? Hapa hapa mapema kabla hujaondoka hapa duniani, majibu unaanza kuyaonyesha hapa hapa. Mimi namwambia Engineer Hersi, msimu huu ukikosa ubingwa, pasipoti yako ya mfuko wa shati. Yaani uko na ubingwa papo umeukosa, kimbia. Utaenda kujiuzuru kama mchunga nje hapa. Kama mchunga alivyojiuzuru, na ndio hivyo hivyo. Hautojiuzuru hapa, utaenda kujiuzuru nje ya taifa hili. Ona wafikiri hao wanavyofunika funika kila siku, wenzako wanakusanya mafaili. Yote wameweka pamoja. Sasa pa ubingwa hamna, pale wanalala paka na watu wanaendelea kutupa takataka pale. Utaona kitakachokukuta. Lazima ujiuzuru tu, uachie timu yao. Hawaangalii kwamba walicheza fainali ambao hawajawahi kucheza kalia maisha yao. Hawaangalii wamecheza robo fainali baada ya miaka 25 hawajawahi kucheza robo fainali ya klabu bingwa. Wamecheza miaka hii kadhaa iliyopita. Yote watafunika. Hawaangalii umemfunga Simba mara 6, wala umechukua ubingwa mara 4. Wao utajiuzuru tu. Yaani wakikuamulia tu utajiuzuru. Kama yule binti kaenda kuposti pale, miruzi imekuwa mingi. Sasa utaona kitakachotokea. Lazima uandae pasipoti yako ikafukua shati. Mapema ukiona ubingwa pa hakuna, kimbia Dubai.
Kwani yule aliyeposti ni shabiki ni au ni nani?
Kwani wewe ulivyomwona nani yule? Mwandishi wa habari yule? Wewe hapo naona wewe unakaa kwenye mwiko, maana tuelewane. Kama naona unakaa kwenye mwiko tuelewane. Yule mwandishi wa habari.
Mbona unanivamia Mnandi bwana?
Wewe umeniuliza yule ni shabiki. Wewe ulivyomwona yule nani? Yule shehe kumuona kwenye mkutano wa nyuma mwiko? Ushae kumuona? Kwenye maandamano yao, kwenye vikao vyao vyote vya kutia saini. Wewe ushae kumuona yule alikuwepo? Yule ni shabiki kindakindaki wa nyuma mwiko. Kakataa uongo. Yule mimi nimemfungua kitambaa yule cheusi. Ndo kaenda pale. Lakini wabaki wote wamefungua vitambaa vyeusi. Wakiambiwa peleka baharini, wote peleka baharini hapa. Singala Mbweze, peleka wote huko huko baharini. Wewe mtu unakubali kuongopewa kila siku bado unakubali. Lakini dada akakataa uongo. Dada, heshima kwako. Endelea kugonga misumari, wasikutishe. Hizo komenti za matusi usishangae, mimi ndo komenti zangu hizo. Hiyo mimi ndo chai yangu asubuhi. Nikiamka naamka na hiyo. Kwa hizo komenti za matusi dada, hizo ndo komenti ambazo zimekupeleka wewe mjini. Endelea kugonga misumari. Kaposti tena lile dampo pale. Sio nataka kuliona vizuri, lipige picha tena lile dampo. Tutumie. Tunataka tulione lile dampo.
Mnandi bwana.
Wewe dada, nenda tena pale.
Kwa
Posti tena lile dampo, tuma.
hiyo Mnandi Ally Kamwe kauli yake kuhusiana na basi la Simba ni kauli ya kutatanisha, ni kauli gani hiyo?
Sisi tunampongeza, manake vile anavyoliposti, manake ndo analipromo. Mtu wa kwanza kulipromo alikuwa yeye, hata msemaji wetu hajapromo kalipromo yeye. Kwa hiyo hata jana ukiangalia video ambayo imetrend, sawa, ni ya kwake. Sawa, posti zote zilizo trend ni ya kwake Ally Kamwe, ndio imetrend. Hakuna nyingine ambayo ilitrend, ile ndio imetrend. Sisi mpaka sasa hivi tunampongeza, yeye anajiongezea followers, sawa, lakini pia anaendelea kuipush Simba Sports kuwa kubwa. Kwa hiyo watu tusilalamike kwa Mchome tu. Tuna kina Mchome wengi. Sema kwamba wanajificha ficha, wanavaa jezi zao zile zile akiwa wanaipush Simba Sports. Wao hawajui. Yaani yoyote anaosema lile basi la kubebea samaki, lile basi limeenda gereji, huyo anaipush Simba. Sawa? Anaipush Simba, anampush bwana Logasila. Mwamba kabisa Jeruti. Kaidi mchezaji, mchezaji yupo Simba Sports anapiga kazi. Kaidi basi msimu haujaisha, basi limetua. Yeye hajaongea chochote. Wewe umemwona Jeruti kaposti chochote? Yuko kimya. Anasikilizia milioni. We mziki wa kwako umefunga, una haraka gani ya kucheza? Subiri uchanganye.
Mziki?
Mziki wa kwako umefunga, una haraka gani ya kucheza? Subiri uchanganye yani. Vumbi likishatimka pale. Sawa? Wauni wale unajua wanaweza kuchimba mashimo. Wanacheza mpaka wanachimba shimo. Wewe ndio muda wa kucheza sasa. Kwa sasa hivi ndio muda wa kucheza sasa mwenye shughuli. Sawa, Bwana Joseph Logasila, huu ndio muda wako wa kucheza sasa. Mziki tayari ushachanganya. Yaani usiwe na shaka, wewe unagusa tu, hata utumii nguvu, yaani unatumia formula, unagusa tu, mziki ushachanganya. Basi tu kelele kibao. Je, akimaliza hiyo ahadi yake ya mwisho, si kuna watu watahama nchi na kuna watu watapata stock hapa, mimi naamini. Ahadi mbili tu, watu saizi wanatetemeka kama nyigwi kwenye miti. Je, akimaliza hiyo ahadi kubwa aliyoiahidi na uwanja utajengwa katikati ya jiji, itakuwaje? Sio kwenye bwawa pale. Uwanja unajengwa katikati ya jiji.
Ataenda kung'oa magorofa ya watu, ananunua na wang'oa, anajenga uwanja. Huyo ndio jeuri, anatumia jeuri ya hela. Sio pale kwenye bwawa unaenda kuomba TANESCO atoe mistimu yao pale ili usafishe safishe upake malori. Yeye haiji kusafisha kupake malori, atajenga uwanja. Kaidi basi, kaidi mchezaji, vishatimia. Na basi hili tunaomba lipigwe stika haraka sana. Ili basi lipigwe stika haraka sana, ili sisi tutafunga mitaa yote ya Dar es Salaam. Kama Dodoma walifunga mitaa yote makao makuu ya nchi, mji mashuhuri sawa wa Tanzania ni Dar es Salaam, tutafunga makao makuu yote. Tutafunga mpaka pale kwenye bwawa, ndio itakuwa sehemu ya kwanza kufunga pale. Pale atakuwa piti mtu. Pale atakuwa sisi tu kwa ajili ya kusherehekea ubingwa msimu huu kupitia Iliza ambaye kaileta Jeruti msimu huu. Sawa, tujue kama lile kweli ni kibinyiko ama skenia.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.